Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2025 kazi imekamilika kwa kiasi kikubwa. Nawe kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa, ulisimamia vyema, ulitekeleza vyema, na kila mtu Mzanzibari yoyote wa chama chochote mwenye akili timamu, chaguo sahihi la miaka 5 ijayo anajua kwamba ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wako watu wanafikiri urais kila mtu anapata. Inashangaza. Na hii ndio kuona ukubwa wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vidogo vidogo hivi. Chama cha Mapinduzi kinawaandaa vijana wakakuzwa, wakaelekezwa, baadaye wakaandaliwa kuwa rais. Na ndio maana tunapokuwa na rais Chama cha Mapinduzi, tunakuwa na rais wa kweli, rais mchapakazi na mfano mwema. Angalieni awamu zote 8 uongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, hawa wenzetu wanahisi ukilala ukiamka kwenye ndoto unaweza ukawa rais wa Zanzibar.
Lakini urais sio asali. Tunasema tena, urais si asali kama kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani.
Mheshimiwa Rais, Zanzibar ili uwe rais kuna vigezo maalum vinazingatiwa kama vinavyozingatiwa maeneo mengine. Lakini kigezo cha kwanza, lazima mtu ambaye anaipenda Zanzibar. Tukisema mtu anayependa Zanzibar ni yule mtu ambaye anapenda maslahi ya Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, umethibitisha na umepasi kwa zaidi ya 100% kwamba wewe ni kipenzi cha Wazanzibari. Hawa wengine wanafikiri urais huu ni urais wa vilabu, vile vilabu tu vidogo vidogo kule, inatangazwa tu anayetaka rais anaambiwa wewe ndio ukawe rais. Huwezi kuwa rais wa nchi hii kwanza kama huheshimu watu, huna nidhamu kwa watu. Asili ya Zanzibar, Mheshimiwa, ni nidhamu na upendo kwa wananchi wa Zanzibar.
Aljununu fununu wal aqlu fanun wahid.
Leo unataka uiongoze nchi hii ukiwa wananchi wenyewe huwaheshimu, viongozi wako huwaheshimu, viongozi ambao umekula viapo mbele yao, na upande mmoja umeshika masafu, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, huyu hawezi kuiongoza nyumba yake, sio urais wa Zanzibar. Nyumba yake inamshinda kuiongoza. Kwanza aweze kuiongoza nyumba yake, halafu ndo ajafikirie kuongoza alau kuwa balozi wa nyumba 10. Sasa tunasema chaguo la Wazanzibari ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na mimi Mheshimiwa Rais, nikiwa msaidizi wako wa karibu, nimethibitisha haya ninayoyasema na nitatoa mifano michache leo. Mheshimiwa Rais, wakati tunatengeneza sheria ya ZRB wakati ule kuwa mamlaka kwenda ZRA, hili tuliliangalia kwa upana kama nchi, kwa maslahi ya Wazanzibari na kwa maslahi ya Watanzania.
Huyu alikuwa mtu wa kwanza kukataa, akasema Zanzibar haijaweza kuwa na mamlaka ZRA. Lakini wakati tuna outsource uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume, ili tuweze kuwa na ufanisi wa ukusanyaji wa fedha, Mheshimiwa Rais alisimama kidete, na huyu alikuwa mtu wa kwanza, na yeye ndiye alikuwa mwanasheria, na makaratasi yake yalikuwepo yameandikwa pale, mwanasheria wa kampuni hiyo husika. Sitaki kuitaja hiyo kampuni. Jamani, huyu anawapenda Wazanzibari? Nauliza, huyu anawapenda Wazanzibari? Alafu unasimama unasema wewe unataka mamlaka kamili. Mamlaka kamili unayotaka wewe mwenyewe kwanza ungejitazama wewe una mamlaka ipi? Wanasimama wanasema wanataka kuinusuru Zanzibar. Mimi nawaambia, kabla ya kuinusuru Zanzibar huko mnakosema nyewe mna mtu ana miaka 60 hata mke hana, mnusuruni huyu kwanza. Maana kwanza kabla ya kuangalia wengi watatakiwa ujiangalie we mwenyewe, si ndivyo? Mnusuruni huyu kwanza, mchamnusuru huyu, maana mpaka ndevu zimekuwa nyeupe. Utamaduni wetu hapa, pahala popote huwezi kuwa imamu, huwezi kutoa maamuzi kama huna mke, si ndivyo jamani? Sasa wewe unasimama kumtukana rais wetu, tunakwambia tarehe 29, na juzi nilisikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba mwisho wao tarehe 29. Nakwambieni wananchi wa Zanzibar, na nakwambieni wananchi hasa ndugu zangu wa kule Pemba, kama kuna mtu anawapenda Wazanzibari basi ni Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na msifanye makosa tarehe 29. Wao walikuwa wanapinga hii miradi isifanikiwe, walipiga kelele tumetengeneza uwanja wa Amani, wakasema fedha nyingi zimeharibiwa, Pemba mbona hawakufanya? Mheshimiwa Rais ameshusha uwanja wa Gombani kama umetoka wapi sijui. Mheshimiwa Rais wakipita pale wanajifanya kuzungumza, hawaangalii kule, wanaangalia upande mwingine wasiuone Gombani. Na bado kazi ya Dr. Hussein Mwinyi Wazanzibari tunaiheshimu, na sisi sote tunampenda Dr. Mwinyi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Dr. Mwinyi ni mpenzi wa watu, ni muumini wa Mwenyezi Mungu, na huyu ni mtu ambaye anapenda watu wa makundi yote. Dr. Mwinyi atakuwa rais kwa ushindi wa kishindo wa tarehe 29. Mimi nawaomba mambo mawili jamaa zetu hao. Maana unajua wanasiasa huu kutaka kutoka huko ukataka wanasiasa, unataka kuja kugombea urais, lazima ufunzwe kwanza wanasiasa. Tarehe 29 Dr. Mwinyi anamshinda vibaya, alafu tume ya uchaguzi ikifika wakati wao wa kutangaza matokeo, tunaomba ahudhurie kwenye kile kikao pale kwenye jengo jipya la tume ya uchaguzi, jengo ambalo amelijenga Daktari Hussein Mwinyi, asikilize matokeo ya wananchi, maamuzi yao ya tarehe 29. Asinune, huku ndio kufunzwa. Asinune, huku ndio kufunzwa. Lakini la pili, siku ya uapisho, Mwenyezi Mungu akituweka hai, siku ya kuapishwa Dr. Mwinyi asinune. Ikiwa suti haijakaa vizuri, tutamlipia suti. Aje Amani Complex pale, New Amaan Complex, ahudhurie, aone kipenzi cha Wazanzibari anavyoapishwa kuwaongoza tena wananchi wa Zanzibar kwa miaka 5.